Mganga mfawidhi Dr. Musereta Nyakiloto ametuthibitishia kuwa Maria na Consolata walifariki dunia kwa nyakati tofauti wakati wakiendelea kupatiwa matibabu.
Kati ya saa 2:30 na saa 3 wakawa wamefariki, na alianza Maria, baadaye Conso naye akawa amefariki. Na nafikiri walipishana kama dakika 10 au 15 hivi. Labda niseme tu kwamba hawa Conso of course wote wawili walikuwa wanajua na walishapata ushauri, na actually hali kama ile imekuwa ikiwatokea mara kwa mara. Kwa hiyo Conso mara nyingi alikuwa anafahamu kwamba akiona kuna mambo fulani yanatokea, alikuwa anafahamu kwamba tunakwenda sio kuzuri, na ilimchukua na kutokana na taarifa ya Daktari Okone, na anamtibu ni kweli, alisema, alimwambia daktari baada ya kumwona mwenzake hali yake sio nzuri sana. Alimwambia daktari, daktari ndo tunakufa hivi. Kwa kifupi walikuwa na matatizo mengi mwanzoni kabisa, kama mwanzoni mwa mwezi Januari walilazwa hapa kwetu wakiwa na matatizo ya kina mama, ya magonjwa ya kina mama, tukawa na walikuwa wanatibiwa, walikuwa wanatibiwa na baadaye tukawapa rufaa kwenda Muhimbili. Sasa Muhimbili nafikiri kuna matatizo mengine zaidi ambayo yaligundulika, hususan kwenye njia ya hewa, na hayo ndio wamekuwa nayo kwa muda mrefu, hayo matatizo ya njia ya hewa.
Tayari mipango ya mazishi imeanza chini ya serikali ya mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na walezi wa mapacha hao, ambapo mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewaomba ndugu wa mapacha hao kujitokeza kushiriki mazishi ya mabinti hao.
Kwa bahati mbaya jana masista walikuwepo pale wakati wanafariki, lakini sista mkuu ambaye ni Sister Jane alikuwa yuko Dar es Salaam, yuko njiani anakuja ili tuweze kupanga mazishi vizuri zaidi. Lakini utaratibu utakuwa lazima tutakuwa na heshima za mwisho. Tunataka tuwaombe wenzetu wa Chuo Kikuu cha RUCU kutumia kama uwanja wao kama ikiwezekana kesho, na baada ya hapo masista wametoa pendekezo kwamba mabinti hao wazikwe Tosamaganga kwenye makaburi ya kanisa kule Tosamaganga. Kwa hiyo kwa kifupi tunamsubiri Sister Jane kabla hatujatangaza rasmi taratibu zote, ambaye anatokea Dar es Salaam anaingia leo hii jioni. Tutakuwa na kikao naye kwa ajili ya kuthibitisha utaratibu mzima wa mazishi. Tanzania kwanza wanajifunza kitu kimoja. Watoto hawa walipozaliwa walizaliwa wakiwa wameungana. Walipofika umri wa kutambua, kulikuwa na jaribio la kutaka kuwatenganisha. Wao wenyewe wakakataa. Wakasema sisi tumeshazoea, tunataka tuishi hivi. Na ndio jambo ambalo mimi nimejifunza kwamba waliamua waishi kama Mungu alivyowaleta duniani. Lakini la pili, watoto hawa walikuwa na upendo wa kipekee kabisa. Hawajawahi kumkataa mtu wala kumchukia mtu. Toka wanasoma shule ya msingi, wameenda mpaka sekondari, wameenda mpaka form 5 na 6 Udzungwa, wamekuja hapa chuo kikuu. Kwanza walibadilisha mandhari kabisa ya chuo kikuu cha Roman Catholic hapa RUCU. Kulikuwa na kaupendo fulani na watu walikuwa wanatamani sana kwenda, mpaka tukaanza kukataza watu kwenda kuwatembelea, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanawachosha kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuwaona watoto wao, awe kiongozi awe mtu wa kawaida. Naomba Wanairinga wote na wale wana Makete kule walikotokea na wengine wote, tutakapotoa ratiba tushiriki kwa wingi katika kuwaaga mabinti hawa, mabinti ambao walikuja kwa sababu maalum na wameondoka kwa sababu maalum.